Pride. Pride.
Wazazi wa Bi Nganashe Kijabe walisema kwamba wangeenda kumzika binti yao nyumbani kwa Makulo Sikiani, kwa maana ya kwenye mashamba ya kina Makulo. Na inaelezwa kwamba Makulo yeye alikuwa hayuko tayari, na alitueleza kupitia Global TV pia kwamba hayuko tayari Nganashe aende akazikwe katika mashamba yao, kama ambavyo jamii za Kiafrika zilivyo, kwamba mwanamke anapoolewa akifariki huwa anazikwa nyumbani kwa mwanaume na sio nyumbani kule alikozaliwa. Sababu kubwa ya mzee Makulo Sikiani ambayo alieleza kwamba inasababisha akatae mke wake huyo kwenda kuzikwa kwake ni kitendo cha mke wake huyo kudai kwamba amezaa watoto 5 nje ya ndoa, na hivyo walikwisha kuachana muda mrefu, huku wazazi wa Bi Nganashe wakieleza kwamba hiyo sio sababu, kitanda huwa hakizai haramu, na siku ya Jumatatu ambayo ni leo ni lazima wangempeleka marehemu kwenda kuzikwa huko kwa mume wake, kama hapa ambavyo waliongea siku hiyo, siku ya Ijumaa na Global TV. Ngoja tukukumbushe kabla kukueleza kitu gani kimejiri kwa siku ya leo.
Mtoto mmoja ndio alikuwa na ugomvi na sisi. Kwenye mila yetu unaweza kukamua huyu binti ukamzalia mtoto huyu akaenda akazaa 20. Kimila yetu inahesabu kwamba yule mtoto amewachunga wale wengine na watoto wote atakuwa kwako, na usiwe na sababu yoyote ya kusema ni sio za kwako, maana desturi na mila tumeshapitia. Sio sababu ya kusema sijazaa hii, kwani anajua amemzaa, alimzaliwa na nani? Kitanda inasaga haramu. Na ndio tunataka kukomesha hili liwe fundisho kwa dunia, sio kwa familia ya Kijabe. Mtu asimchezee tena mtoto mwingine mzee mwingine ili amwache aseme kwa nichukue faida. Hatuna desturi ya kugawanya watoto. Sijui Uswahili lakini ndio iko, lakini Kimasai hamna.
Na ikitokea kabisa wao wamekataa, wamegoma kabisa na
Sisi tuna lengo hii moja, tunaenda na beleshi yetu na rato liwe liwe chochote kule. Na hiyo taarifa waisikie. Nimeshapeleka hiyo taarifa, ndio nimepeleka saa hii, ndio nimerudi.
Siku ya leo Jumatatu, ambayo ndiyo ambayo pande zote zilikuwa zinataka zione, je, Bi Nganashe atazikwa wapi, huku upande wa kina Nganashe wakitaka akazikwe kwa mume wake. Imefika na tukazungumza na mwakilishi wa boma la mwanaume ambaye ni Makulo Sikiani, tufahamu kama je zoezi hilo la mazishi linafanyika huko, na haya yakawa ni majibu yake.
Endeleaje hapo Olkokoi?
Salama.
Nilikuwa nataka nifahamu mazishi yatafanyikia hapo ama kuna mabadiliko?
Amekuwa mabadiliko.
Ehe, imekuwaje?
Alibaki anafika kule kwa familia kwao.
Hapo mzee aliweka ngumu kabisa.
Ameweka hukumu kabisa mpaka amekoroga dawa kunywa yaani amechanganya si kabisa, lakini familia alikuja kubadilisha kwa sababu ameonekana ameshindikana, analeta madhara kubwa.
Alikuwa anataka anywe sumu. Ilikuwaje? Kwani walimlazimisha zaidi ya siku ile ambavyo walikaa kile kikao chao?
Tumelazimisha, tumesema lazima tulete kwa lazima alete tu kwa nguvu yote. Sasa akaona kwamba akileta haitasika wakati niko hai.
Kwa hiyo walimkuta wakati gani akiwa na hiyo dawa tayari ameikoroga?
Tumekuta amesema ameshayaka kila kitu, amesema nitakufa kama akilazimishwa nitakufa, sitanikuta boma hii. Sasa jana akaja kubadilisha tu wa familia, akaona hoja tu tusike nyumbani.
Wale watoto wake wengine wanasemaje? Wale wa kike ambao yeye anakubali kwamba ni wa kwake.
Watoto wake. Watoto wake si ameenda kubembeleza wajomba ili tusuke nyumbani, alafu kama matokeo baadaye maneno yupo tutazungumzia tu.
Okay.
Ndio bana.
Na yeye hadi mwisho msimamo wake ulikuwa ni kwa nini hataki kumzika mke wake?
Unajua matatizo sababu anatetea kwamba hiyo ndoa tumefunja siku nyingi baada ya miaka 40 mpaka saa hii. Sasa wao watu watanileteaje mzigo ambao Ameshinda kuniletea wakati iko hai.
Mm.
Yeye ndiye anamshikilia kwamba ndoa tumefunja, tumefunja basi.
Mm.
Mwanamke akitoka kwa miaka na miaka nyumbani kwako unakuja kurudia kwamba mke yangu na ameshaolewa na watu wengine mpaka wamezaa watoto 5.
Mm.
Anasemaga isho yetu.
Okay. Lakini wale walikuwa wanasema tayari walishamuomba msamaha na walimpa na ndama
Haya pole.
akawa amepokea. Kwa hiyo sasa msimamo wake pia ataenda kushiriki kwenye kumzika mke wake,
Hapana, hapana. Hapa nalaani kwamba wale ambao anahusika hataki kwenda.
wale watoto wake kabisa.
Haendi kabisa. Anasema siendi kabisa, sina umoja yote, siendi. Haendi, lakini familia nyingine anaenda.
Eh.
Familia nyingine anaenda, watoto wake anaenda, hata wazee wa boma tu anaenda huko.
Mm. Mm. Kwa hiyo bila sumu leo watu wangeenda kuzika hapo kwake.
Kama ilikuwa ameonekana kwa sababu mtoto wake wa kwanza ndiye ameenda kumbembeleza wajomba kwamba sasa naonekana baba atakuja kufa tu. Wacha tu tushike nyumbani, hatuna na shida yoyote.
Mm. Basi sawa, nafikiri tutakutana huko msibani sasa.
Haya.
Tunaripoti taarifa hii, tuna uhakika kwamba Binganashe Kijabe amezikwa katika makazi ya wazazi wake huko Kivure Oltroto wilayani Arumeru badala ya Olkokola alipokuwa akiishi na mume wake, na sababu kubwa ni hizo mbili ambazo zimeelezwa. Ya kwanza ni ya mume wake huyo Makolosi Kiani kutaka kunywa sumu kama swala hilo lingeendelea kulazimishwa la mwanamke huyo kurudishwa hapo anapoishi kwa maana ya kwake, lakini pia mtoto wake wa kike ambaye mzee huyu alimkubali akaingilia kati na kusema kwamba kama wanalazimisha mama huyu kwenda kuzikwa kwa babake, basi aende akazikwe kwenye maeneo ya mume wake alipoolewa na sio kusababisha kifo cha mtu mwingine. Ndipo ambapo ndugu wa mwanamke wakarudi nyuma na kutumia hekima na kumzika katika viwanja vya mashamba yao huko Kivure Oltroto wilayani Arumeru.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.